Ndugu wageni wetu, ndugu wageni wetu kutoka BAKWATA, awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ujio wenu kufika kwenye kituo chetu cha wanafunzi wenye ulemavu. Tunawashukuruni sana. Lakini pia tunapenda kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo mmejitoa kuja kushirikiana nasi mahali hapa katika shughuli za kijamii, lakini pia kufika kuwaona wanafunzi wetu na kushiriki kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya mahitaji. Basi napenda kumkaribisha mtambulishaji Bwana Hasani aweze kutambulisha wageni aliokuja nao. Karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyotujalia kufikisha siku hii ya leo. Ndugu zanguni, zoezi hili nafikiri tulianza nalo jana katika kituo cha afya Kambarage, na leo tumekuja katika kituo hiki cha watoto walemavu Buhangija. Ujio wetu sisi tuko na Maulid Day, kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kutoa bidhaa tulizonazo hapa, lakini kwa ufupi tu, kwa sababu muda umetuacha, nichukue fursa hii kutambulisha ugeni tulionao. Kwanza kabisa tuna shehe wetu wa mkoa Sheikh Ismaili Habibu Makusanya, lakini tuko na kaimu shehe wa wilaya Sheikh Hamadi Masudi Kanihuta, lakini yuko kaimu mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa, tunao Sheikh Majaliwa mjumbe wa baraza la mashehe na shehe wa kata ya mjini, lakini tunaye Sheikh Toha Habibu Makusanya ambaye ni mjumbe wa baraza la mashehe mkoa na ndio kaimu mwenyekiti wa kamati hii ya Maulidi, na mimi mzungumzaji naitwa Hasani Isa, katibu wa kamati ya Maulidi. Lakini pembeni yetu kule tuna Sheikh Ali Idrisa, katibu wa BAKWATA mkoa, lakini tuna mwenyekiti wa JUWAKITA mkoa na wajumbe tulioambatana nao ndio wale pale, lakini tuna wajumbe wa halmashauri ya BAKWATA mkoa, tuna makatibu wa kata, tuna katibu wa BAKWATA wilaya Majani, lakini tuna katibu wa baraza la mashehe wilaya ya Abdalla Kinyapi, tuna katibu wa kata ya mjini ya sita, lakini tuna katibu wa kata ya Mosque Simba na tuna mjumbe wa baraza, mjumbe wa halmashauri ya BAKWATA mkoa ambaye ni Shehe Musa Kalibuta. Nichukue fursa hii katika sherehe zetu za Maulid Day nimkaribishe Sheikh Hamadi Masudi Kalibuta kwa ajili ya kumsimamisha Shehe wa mkoa ili aweze kuongea na watoto wetu hawa mbele na tuainishie kilichowaletea ni kitu gani. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Ndugu zangu, kama alivyoongea mmoja wetu wa kwanza ndugu yangu Hasani ambaye ni katibu wa kamati ya maandalizi ya Maulidi, tuko katika Maulid Day kama tulivyoanza jana, tulikuwa Kambarage, leo tuko hapa alhamdulillah rabbil alamin. Mimi nafikiri nimepewa kazi ndogo tu ya kumkaribisha mzee wetu wa mkoa ambaye ndio kazi ya mkoa huu wa Shinyanga na ni mwakilishi wa mufti katika kanda hii ya Ziwa, mzee wetu Ismaili Habibu Makusanya.
Basi nisipoteze muda, nikuombe shehe wetu wa mkoa Sheikh Ismail, karibu simama uongee.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Waheshimiwa viongozi wote kwa ujumla wenu, kina baba na wakina mama, waheshimiwa walezi wetu ambao ndio wamechukua jukumu kubwa la kuwalea vijana wetu hawa, waheshimiwa wote ambao mliohudhuria, mimi yangu ni machache tu, ni machache, wala sitazungumza mengi. Mimi kwa kweli, ndugu zangu, nimekuja na pande mbili. Upande mmoja nina furaha sana ya kukutana au sisi viongozi kukutana na vijana wetu, lakini upande mwingine mimi nina majonzi sana, kwa sababu sivyo ambavyo inavyotakiwa kwa Mungu alivyotuumba sisi tuwatelekeze vijana hao ambao ni vijana wetu, isipokuwa baadhi ya siku siku fulani fulani hivi ndiyo tunawapa thamani. Hilo limenisikitisha sana upande wa pili. Nazungumza haya kwa sababu hawa watoto ambao wenye kuwa na mahitaji maalum, wenye kuwa na ulemavu tofauti tofauti, hawa kwetu sisi, kwa mujibu wa imani zetu, Mungu anatupima sisi watu wa Shinyanga. Je, watoto hawa tutawathamini na kuwapenda kama tunavyowapenda watoto wetu walioko majumbani? Tutawahurumia kama tunavyowahurumia watoto wetu walioko majumbani, au tutawatelekeza? Kwa hiyo kwa Shinyanga nzima tukisema kwamba watu hawa tuwashughulikie kama tunavyowashughulikia watoto wetu, hawa ni wadogo sana, ni wadogo mno. Kama mtu kwa imani yake na viongozi wake wa dini wakasema kwamba sasa tuwashughulikie vijana hawa, tutawasomesha, wengine watakwenda mpaka vyuo vikuu na watapata kazi zao kwa kutupitia sisi. Na hili ndilo Mungu analitaka sisi Wanashinyanga atuone kupitia kwa vijana hawa. Tutawafanyia nini? Kwa hiyo wito wangu katika jamii na hasa watu wa Shinyanga, hebu tujitoe, tuje hapa Buhangija tuone mahitaji yao. Tutaambiwa na walimu zao na walezi wao. Sisi kama wazazi tushughulikie matatizo yao. Mbona kila mtu, kuna wengine wana watoto watano, wengine wana watoto 10, wengine wana watoto sijui 10 na ngapi. Yeye peke yake anashughulikia familia yake, wengine wanaopeleka mpaka nje kusoma. Hahitaji msaada wa ndugu yake au wa jamaa yake, yeye peke yake. Sisi watu wa Shinyanga sote tushindwe sisi kuweka umoja wetu na kuwasaidia hawa ambao Mungu katuletea kama mtihani kwetu sisi. Mimi hili nalitoa katika jamii, tubadilike, tuache mazoea na tujitambue. Hawa hawakuumbwa, hawakutoa maombi kwa Mwenyezi Mungu waumbwe hivi watoto hawa. Mungu ndivyo alivyotaka aumbe hivi, awaumbe hivi, na ndivyo Mungu alivyotaka wewe akuumbie watoto wako wawe hivyo. Sasa hawa tusiwatelekeze tukawaacha wakiugua mpaka mtu aje awauguze. Wewe na mimi na watu wengine hatuna habari, lakini kwa watoto wako una habari. Hapana, tuache mazoea. Serikali kama serikali haiwezi ikatoa huduma kwa wananchi wake wote kama inavyotakiwa. Ni sisi tuisaidie serikali yetu. Serikali zote toka mwanzo wa dunia mpaka hivi sasa inasaidiwa serikali. Kwa hiyo wito wangu kwa sisi ambao ni Wanashinyanga tujitoe sana. Lakini upande wa pili, Ambao ndio huzuni yangu, ambao ndio furaha yangu, ni kuwa vijana kama hawa sisi tuwafurahishe na wao na furaha kama watoto wetu, wanunuliwe nguo, mahitaji yao watimiziwe na mambo chungu nzima, ili na sisi tukifika hapa, kwa tunaona sisi maskini ya Mungu tumekaa kwenye viti, wao wamekaa chini. Haitakiwi namna hii. Kwa nini wao wakae chini na wenyewe watakiwa wakae juu, wastarehe katika dunia hii ya mapito, muda wake ni mfupi, na wenyewe wakae vizuri, tuzungumze nao vizuri. Kwa hiyo mimi nasikitika sana sana sana. Hivi mtoto wangu kweli naweza nikamfanyisha kama vile namna hii? Haiwezekani. Inatia uchungu, inatia uchungu. Kwa hiyo imebakia tu hawa, labda kama mtu akiwa na sherehe yake anakuja hapa anaomba, anachukua picha. Mtu akitaka kupeleka Ulaya sijui wapi wapi wapi, anachukua picha. Tunawafanya kama vile hawa ni vikaragosi hivi. Ah, sio vikaragosi, hawa ni watoto wetu. Mtoto wako unaweza kumchukua akamweka wakapigwa vita afu kumpeleka Ulaya huko akaenda kuna nini? Haiwezekani. Ni lazima tuwe na mapenzi na huruma kubwa kwa vijana wetu hawa. Hawa sio wa kufanyiwa mapicha picha hivi hivi hivi, alafu napiga kwenye nani hii. Kwa sana huko. Kwa hiyo sisi jamani, tubadilike Wanashinyanga, na hasa kwa mimi fikira yangu kwa watu ambao wa Shinyanga ambao ni Waislamu, tutaunda kakamati ketu angalau hata kila mtu awe natoa hata kama ni shilingi 500 500, tunakusanya huko, baadaye tutakuwa pesa nyingi tunawaletea. Tunakaa tena so Idi mpaka Idi, Maulidi mpaka Maulidi. Yona haugui huyu, hana shida huyu. Hana shida. Kwa hiyo kiundo sisi kama vile Waislamu tukiunda katimu ketu kazuri kakukusanya. Mara ya kwanza 1,500,000 tunawaletea. Wiki 2 3 4 5 milioni 5 tunawapiga. Mtaona wote hawa watabadilika. Mcheza na hela mzee. Hela ndiyo sabuni ya roho. Na hawa watabadilika mashaallah, watapendeza mashaallah. Kwa hiyo mimi mazungumzo yangu yalikuwa ni haya machache, lakini tulikuwa tuna kamzigo ketu kadogo ambako tulikuwa tumekaleta angalau na wao wapate hata sabuni ya kufua au kata chapati kidogo au kanini. Haya ndiyo mazungumzo yangu, na mimi hili nalichukua kwa kamati yangu iwepo, tuunde na hii kamati nzuri sana. Mambo makubwa makubwa kama vile haya tutayaweka kwenye utaratibu maalum. Mwezi huu ni mwezi wa kuwasaidia watoto wetu, tarehe fulani, tarehe fulani, tarehe fulani, yaani inakuwa ni harakati tu. Mwezi huu wajane, mwezi huu sijui hivi, inakuwa ni harakati. Mtaona Mungu atafurahi. Watu wa Shinyanga tutakwenda mbele. Shinyanga ilikuwa na neema, siku hizi neema imepungua Shinyanga. Mambo kama vile haya tumefanya nini? Tumeyawacha. Kwa hiyo insha Allah huwa nataka tukabidhi kwa wahusika vitu hivi. Basi wabillahi tawfiki. Assalamu alaykum.
Labda usogee kwa niaba kama mwalimu.
Labda mwalimu anataka kushukuru kwanza, azungumze tu. Alafu tukabidhi. Baada ya kupokea.
Karibu simama hapa kidogo. Madam, simama hapa.
Ndugu Shehe Mkuu wa Mkoa, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa ajili ya ujio wenu na kwa jinsi ambavyo mmethamini vijana wetu, mkaona ni vyema mfike kwa ajili ya kutuona, lakini si kutuona peke yake na kusaidia chochote ambacho Mwenyezi Mungu amewajalia. Ni nashukuru sana kwa niaba ya uongozi wa shule ya msingi Buhangija, lakini pia kwa niaba ya vijana wetu napenda kuwashukuru sana na kuwapongeza, lakini nazidi kuwaombea Mwenyezi Mungu aweze kuwajalia wakati mwingine tena awape neema ya kuweza kufika hapa shuleni kwa ajili ya kuwaona vijana wetu. Vijana wetu kweli wanapoona wageni wanafurahi, na sisi wenyewe walimu tunatiwa moyo na walezi kwa ujumla tunatiwa moyo kwa namna ambavyo tunaona jamii inatuthamini na inawathamini vijana tulionao. Kwa haya machache, Nawapongezeni sana, lakini pia nawatakia safari njema mtakapotoka hapa, basi Mwenyezi Mungu awaongoze na awatangulie. Lakini zaidi sana, kwa niaba sasa ya wanafunzi, mkaribishe mwanafunzi mmoja aje wapokee vifaa hivi kwa ajili ya matumizi, lakini pia aseme neno la asante. Na asanteni sana na karibuni sana. Hapa ni nyumbani. Wakati mwingine mnapopata fursa, basi mfike kuja kuwaona vijana wenu.
Mwalimu,
Sawa sawa.
Asante sana.
pengine kwa ufupi tu tunaomba kufahamu kituo hichi kina watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Kituo chetu cha Buhangija kwa sasa tuna wanafunzi 146 wenye ulemavu na tunao wanafunzi wenye ulemavu wa aina tatu. Tunao wanafunzi wenye uarubino kwa maana ya ulemavu wa ngozi, lakini tunao wanafunzi wenye ulemavu wa uziwi, bubu viziwi. Tunao hawa wanafunzi wanaovaa nguo za maruni, lakini pia tunao wanafunzi wasioona. Kwa hiyo tuna makundi matatu ya wanafunzi wenye ulemavu katika kituo chetu. Kadiri wanavyoendelea kumaliza shule, basi wanaendelea kupungua, lakini tunaendelea kupokea wanafunzi wengine. Kwa hiyo tuna makundi hayo matatu ambayo tunayo hapa shuleni, na wote wanahudumiwa hapa, wanahudumiwa na serikali, lakini jamii wanajitoa kwa ajili ya kuwasaidia vijana wetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunaishukuru sana serikali kwa jinsi ambavyo inatoa michango na kuthamini hawa vijana, lakini si michango tu, hata jinsi ya kuwaweka katika mazingira mazuri. Nadhani hata nyewe wenyewe mmefika huko mmeona. Hii yote ni harakati ya serikali ya kutaka kuwaweka hawa vijana katika mazingira mazuri, basi na wao wajione kwamba ni sehemu ya jamii, ni sehemu ya jamii, wasijione kwamba wako tofauti, kwa sababu wenye ulemavu na wasiokuwa na ulemavu wote wanahitaji kupata mahitaji sawa na wote wana fursa sawa.
Ya jamii sasa. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali kwa jitihada zake, lakini wadau mbalimbali kweli wanafika, wanatuona, wanatoa michango yao, wanatoa vitu mbalimbali, mahitaji ya wanafunzi, daftari.
Sasa.
Kwa kweli tunaendelea kuwapongeza sana, lakini pia tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa nini sisi Buhangija akatupa kituo eh?
Ndio. Mwenyezi Mungu. Sasa. Kabisa. Sasa. Sasa.
Kwa hiyo basi tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya jinsi ambavyo aliona tunaweza kuwahudumia, ndio maana akatupa.
Ndio. Sasa.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya hayo.
Amen. Ndio.
Asanteni sana na karibuni sana.
Ombi langu moja tu. Kuna kipindi tulikuja hapa tukatoa baadhi ya nguo, mabaibui na hivi, lakini kuna binti mmoja alituombea dua. Dua ile mpaka leo hii ipo kichwani mwangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba labda tukishakabidhi hivi atuombee dua, hiyo ndio dua ya kufunga. Binti soma safi sana.
Amina, amina, hamna shida.
Sawa.
Anayeongea ni nani?
Hapa
Ni huyo? Huyo ndo anaongea?
Huenda namba dua.
Anaongea kwa niaba ya wanafunzi.
Aisha.
Huyo anaomba dua. Tunataka anayeongea.
Tukabidhi kwanza.
Anaongea kwanza,
Neno kwanza.
Pokea hapa, anaipokea kwa niaba. Pokea. Pokea.
Tupeni.
Niaba
Tayari.
anaongea ni huyu.
mpe maiki.
Anaitwa wa shukrani anayeongea kwa niaba.
Ano.
Anaitwa shukrani.
Binti atatoa shukrani, lakini pia ataomba dua kwa ajili ya wageni.
Anza na majina yako.
Kwa jina naitwa Ashura Musa. Napenda kutoa neno la shukrani kwa niaba ya wanafunzi wenzangu. Asanteni sana na Mungu awabariki mlipotoa, azidi kuwazidisha Mwenyezi Mungu hata mnapofanya kazi zenu akawabariki. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki sana.
Mwambie dua.
Al-Fatiha.
Yeah.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa adhaban nar wa adhabal qabr. Allahumma taqabbal ta'amana, Allahumma taqabbal ta'amana wa qiyamana wa sujudana. Allahumma Rahima taqabbal dua. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, wa min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Idha jaa nasrullahi wal fath, wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja.
Amin. Amin.
Bihamdika rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Bismillahirrahmanirrahim. Asante e Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa zawadi yako ya uhai e Mwenyezi Mungu, maana wewe ndio mweza wa yote e Mwenyezi Mungu, maana wewe ndio mtenda miujiza e Mwenyezi Mungu. Atulinda hata katika masomo yetu, tukaweza kujisomea salama e Mwenyezi Mungu, na kufaulu e Mwenyezi Mungu, ukabariki hata wageni hawa wanaokuja kututembelea e Mwenyezi Mungu, ukawalinda katika shughuli zao e Mwenyezi Mungu, ukawabariki waweze kuishi miaka mingi na heri E Mwenyezi Mungu, kasaidia hata walimu wetu na walezi wetu wanaotufundisha na watulea e Mwenyezi Mungu, wakatufundisha salama, watulee salama e Mwenyezi Mungu, maana wewe ndio mweza wa yote e Mwenyezi Mungu.
Amina. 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 Amina.
Saidia hata wasafiri wanaosafiri majini saidia wakaweze kusafiri salama na waweze kufika safari zao salama e Mwenyezi Mungu.
Amina.
Saidia hata wagonjwa e Mwenyezi Mungu, walioko mahospitalini na majumbani e Mwenyezi Mungu, ukabariki dawa wanazozitumia wakaweze kupona e Mwenyezi Mungu.
Amin.
E Mwenyezi Mungu, kawasaidia hata watoto yatima tazama hawajui wanapokaa wala wanapokula e Mwenyezi Mungu, ukawalinde e Mwenyezi Mungu, maana ukanyoshe mkono wako wa rehema e Mwenyezi Mungu, ukawabariki e Mwenyezi Mungu. E Mwenyezi Mungu, utulinde hata katika kazi zetu, tukaweze kufanya kazi zetu salama na kuweza kutimiza ndoto zetu. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Asante. Asante. Tunakushukuruni sana.
Kwa jina naitwa Madam Justin, mwalimu mkuu msaidizi.
Asante.
Asante sana.
Asante sana.
Tunashukuru sana.
Tayari.